Umezungumza mengi ya kuboresha masilahi ya wafanyakazi wako. Umezungumza kutaka kupata fedha za development za kutosha ili ufanye kazi, na kwa sababu wewe umejipanga kwa ajili ya hapa kazi tu, ni lazima nikusapoti. Lakini na wewe Mheshimiwa Jaji Mkuu, naomba unisaidie kitu kimoja. Katika mahakama mna kitu kimoja ambapo huwa mnatumia fedha kwa ajili ya kuwasomesha wafanyakazi wenu. Ni kitu kizuri, lakini inawezekana pia mnajipa mzigo ambao sio wenu, kwa sababu kwa sasa hivi mnasomesha karibu wafanyakazi 540. Ukisomesha wanafunzi 540 na wengine wapeleke chuo kikuu, wakati kuna bodi ya mikopo ambayo ninaipelekea hela mimi kwa ajili ya kusomesha Watanzania, ni matumizi mabaya ya pesa. Wale wenye qualification wanaotakiwa kwenda kusoma, leta orodha yao wakasomeshwe kwa mkopo wa bodi ya shule, ili hizi fedha unazozitumia wewe kidogo kwa ajili ya kuwasomesha hawa ukazitumie kununua magari kwa hao mahakimu wanaopata shida, ukatumie kubadilisha system badala ya kutumia mafaili. Halafu mtu mmoja karani akitaka kupoteza faili anabadilisha tu direction, analitoa hapa analiweka hapa, ni chumba ni hicho hicho, mtalitafuta mwaka mzima hamtaliona. Sasa hizo fedha ambazo ninyi mnazitumia kwa ajili ya kusomesha, na inawezekana wengine ambao si watu wema, anaamua kumsomesha mtu mwingine, anaweza akamsomesha kuanzia darasa la 7 akampeleka mpaka form 4, akamaliza akampeleka mpaka chuo kikuu, wakati nje ya mahakama kuna watu waliomaliza chuo kikuu wenye degree za law na masters wanazunguka wakitafuta kazi wamekosa. Wapo. Na ungetangaza leo, wewe niruhusu Mheshimiwa Jaji Mkuu niseme tu hata leo wanaotaka ajira wenye degree, first degree na second degree ya law, utaona ofisini pale watajaa. Kwa hiyo hata wale walioshindwa kuhukumu kufikia lengo ulioliweka wewe mtoa haki, ulisema 260 na wao wengine wakakomea hata less than 100, unawabakiza wa nini? Huruma hii ndiyo inalipaka matope mahakama. Nimeenda Arusha, watu wanalalamika, nina nani yangu ya mirathi, watu wanateseka, na hasa kwenye mahakama za mwanzo. Mahakama za mwanzo ni kilio, lakini inawezekana tumeweka watu ambao hawana qualification, tunawabeba beba tu, wakati kwenye field wako wengi waliosoma, hatutaki kuwaajiri, na vijana wanalalamika hawana employment. Wewe umekaa na watu kule ambao unawabeba beba tu, na hata kuhukumu hawawezi kuhukumu kwa sababu they don't have qualification. Upstairs they are not fine, ni tabula rasa. Sitaki kuingilia mahakama kwa sababu mtaanza kusema ameingilia mahakama. Mimi ninasema yanayonigusa kwenye moyo wangu, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ni lazima tufike mahali tuamue kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu. Nchi yetu ni muhimu kuliko kitu chochote. Na ndio maana saa nyingine nafikia kila siku tunaahidiwa vya ahadi ahadi vya ajabu ajabu na vyenye masharti ya ajabu ajabu. Nimeamua nchi iende na itaenda. Anayefikiri ataikwamisha atakwama yeye, kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Na watu ninaowategemea sana ni mahakama. Mahakama unafunga kila mmoja, Hata rais nikitaka kufungwa na mahakama anafungwa, mbunge anafungwa, nani anafungwa? Ninyi ndio wenyewe, na ndio maana nguo zenu labda nyekundu, maana yake damu damu hivi. Na mimi leo nimejaribu kuigaiga kidogo nikavaa angalau tai nyekundu. Lakini mahakama zetu tukisimama imara kwa ajili ya masilahi ya nchi yetu tutakwenda. Na mimi nakuhakikishia Jaji Mkuu, kweli nasema fedha za development nitawapa. Na Mheshimiwa Mwakyembe uko hapa leo, katika bajeti ya mwaka huu lazima tuweke fedha nyingi kwa ajili ya mahakama. Halafu washindwe wao, mwaka kesho nitasema hapa hapa niliwapa hela kiasi hiki, tena nitawapa kuliko bajeti zote ambazo mmepewa, kwa sababu makusanyo yapo. Wakwepa kodi lazima walipe. Hata kwenye maandiko anasema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Hata Marekani wanalipa kodi. Leo nilikuwa naangalia kwenye taarifa ya habari, mchezaji mmoja ijiwa wapi amekwepa kodi, amehukumiwa kufungwa. Sisi wakwepa kodi hawafungwi. Akitoka anatoka kule alafu anaanza kutamba na fedha zake. Ifike mahali mahakama mtusaidie, muwafunge wakwepa kodi. Ni lazima tubadilike. Lakini pia kama mtu amekwepa kodi mmoja, halafu wengine wanalipa kodi na wanauza bidhaa hiyo hiyo, it's not fair. Kwa sababu hata competition ya wafanyabiashara inakuwa unfair. Yeye ameleta kwa kukwepa kodi, halafu mwingine amelipa kodi. Aliyekwepa kodi bidhaa zake atazishusha chini. Akishashuka chini, huyu mwingine hatafanya fair competition. Kama hataki kufanya biashara, aache. Wafanye wanaotaka kufanya biashara, lakini na serikali ikusanye kodi yake. Kwa hiyo mimi nawategemea sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na mahakama, kweli nawategemea. Maslahi yenu mimi wala sina tatizo. Sijui magari, sijui mshahara kupandisha, sijui nini. It's not an issue. Kwa sababu si ninyi ndio mtatusaidia kuzipata. Kwa mfano hiyo trilioni 1 nikiipata baada ya siku 5 ikapatikana, una bilioni 250 mimi nakupa. Hukumu tu haraka haraka walipe. Document zipo, mtu anakwepa kwepa. Kwa hiyo saa nyingine tunajiumiza sisi wenyewe. Panakuwepo na mtu mmoja, kesi kila siku inapigwa tarehe, mara hakimu anaumwa, leo hajisikii, leo ana family problem, DPP naye bado tunaendelea kupeleleza, polisi naye hivyo hivyo, tunabaki kuwasumbua tu watu wa magereza kila siku, kuwabeba, kuwapeleka na kuwarudisha. Halafu tunatumia hela, kwa sababu kila mwezi lazima nitenge bilioni 1.7 kwa ajili ya chakula cha magereza. This is our country, tunatakiwa tuibadilishe sisi. Tusitegemee mtu mwingine kutoka nje wa kuibadilisha Tanzania. Kila mmoja ajikomiti katika mahali pake alipo. Kama ni jaji, toa hukumu kweli haraka haraka. Kwa mfano wale waliohukumu wakatoa maamuzi zaidi ya kesi 900, niletee majina yao na mimi niwaandikie barua ya kuwapongeza. Na hiyo ndio motivation. Na hata kama ni kuwaongezea mshahara, hao ndio wa kupromote. Nchi yetu hii tuna majaji wazuri mno, lakini saa nyingine tunawa discourage wakishamuona mwenzake anafanya ya ajabu. Yeye kila siku anahukumu kwa msimamo mzuri, mwenzake anafanya mambo ya ajabu. Na ndio maana hata majaji hao waliostaafu ukiwaona ni wembamba wembamba tu kama mimi. Namuona Jaji Msumi yuko hivyo hivyo, jaji huyo yani hivyo hivyo.
Mheshimiwa Jaji Bomani yuko hivyo hivyo. Hata ukimwangalia jaji aliyesimamia uchaguzi wa Tanzania, alimtanguliza Mungu, wakamwekea maneno mengi kwenye mdomo, lakini akasimama imara. Na mimi nikapenyeza nikawa rais. Who I am. Ingawaje najua nakipata cha moto kwa sababu kazi ni ngumu kweli. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nisingependa nipoteze muda wenu kwa mwingi, lakini nasema kwa dhati, nina imani kubwa na mahakama. Nina imani kubwa na wewe. Ninafahamu changamoto zilizopo ni nyingi. Ni nyingi. Lakini nataka kukuhakikishia tutazitatua wote pamoja. Naomba watendaji wote wa mahakama mniamini, sitawaangusha. Sitawaangusha na nitafanya kazi kweli na ninyi. Mna watendaji wazuri, ninajua wataziwasilisha shida zenu. Na kwa sababu sasa hizo fedha hamjapata zozote kwenye mgao unaokuja, na ni waziri unikumbushe, lazima nitoe pesa, na inawezekana zitasaidia hata kutoa hukumu za kuzipata hizi trilioni 1 zinazokuja. So umesema bilioni 12. Bilioni ngapi? 12.3. Nikuahidi kitu. Nataka nikuhakikishie ndani ya siku 5 nitakupa zote hizo bilioni 12.3. Ila hizo kesi za watu waliokwepa zile, in 5 days ninakupa hizo fedha. Na Chief Secretary, kwa sababu uko hapa, Chief Secretary, toa instruction kwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha zipatikane hizo fedha. Ikiwezekana hata kesho, hata kesho kutwa wapelekewe. Alafu kazi ibaki. Ndio faida ya kuwa rais, mzee wangu.